Karibu Tuzo Online.
At least nao kidogo wapigike na wao kwenye mashindano haya hapa ndani hapa. Lakini kama kimataifa ningekuwa upande wao kwa sababu Tanzania yetu moja na mimi niko katika Utanzania tu kakaangu, balozi wa Grant Care hapa.
Kwa lugha moja ni vipigo viendelee.
Ndio maana yake kwa ligi hapa wapigike tena kile kidogo ile, mbona kidogo ile wapigwe hata goli 5, 6, 7 vitu vya kawaida yani. Kwa ligi wachezaji wa ndani wapigike kweli kweli yani. Na mimi siku nitakuwa prison kwa ajili ya kuwashangilia na staili yao, lazima najua kabisa wale watakuwa na staili urekebishwaji wa tabia. Na waamini mno. Hawa jamaa gereza, magereza. Na waamini mno akina Saidi Twa, akina na waamini mno akina Balotelli hawa. Na waamini wa jela jela wako vizuri mno, akina Ombe ni Salakiki anawajua atajipanga mno. Matokeo atapata. Sina pasi na shaka inayote. Jeshi bwana la magereza halina masiala likiamua jambo lake. Wale hawa wanajua kugonga kirungu kweli kweli wale.
Bwana, mzigo umewekwa kule, wakishinda milioni 20, wakitoka sare milioni 10.
Wamekiwa na mzigo prison. Alalalala. Kazi wanayo. Wali moto mchuzi moto kudadadeki. Kazi wanayo, kazi wanayo. So hao kocha alikuwa anajinadi wanasema oh, wakutufunga sisi hakuna dunia hii. Labda tufungwe na mahakama. Mungu akawaangalia, Mungu kawaangalia na si wengine ndio kumuomba Mungu wetu kama hivi. Imekula kwao kakaangu hiyo.
Basi tukiachana na hili la Yanga, turudi kwa Simba. Mechi inayofuata mnaenda Mkwakwani kule Tanga. Juma Mgunda ni kama anarudi nyumbani, amecheza kule, amefundisha kule. Unaionaje mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union?
Mechi yetu ya Simba na Coastal Union nikiwa kama balozi wa Grant Care, Mungu akinijalia nitakwenda Mbeya na wana Simba wengine wote tutakwenda Mbeya.
Tanga.
Tanga, tutakwenda Tanga. Je, nimezoea Mbeya maana tuko naongelea Mbeya eh. So unajua
Au ushamisi mpunga tena kule.
wana Mbeya walinipokea vizuri mno.
Mapaja.
Wana Mbeya eh? Wako vizuri mno, walinipokea vizuri mno, ndio maana umekuta kama nimekumbuka kumbuka Mbeya. Kwa hiyo pasi na shaka aina yoyote nitakwenda Tanga nikiwa kama balozi wa Grant. Coastal Union ni timu moja nzuri, sio timu ya kubeza. Nafikiri kuna timu moja ilicheza na sisi, ilitufunga goli moja nafikiri. Walifanya sherehe, wakala wali subiriani kwa ajili ya kutufunga sisi. Hii timu ilikutana na Coastal Union. Nafikiri kuna timu ilikutana na Coastal Union.
Azam
Matokeo yake walipata goli dakika sijui ya 100 si na 10 si na 100 na ngapi. Na walipopata ile goli tu na kitu kama hivi nasikia, mimi sikuangalia game sema nisikia kwamba walipata goli muda ambao ushaisha.
99. 99.
Coast kwa jazba, kwa panic wakaona kama ameonewa, nasikia walivamia kwa mwamuzi pale nena nini. Coast sio timu ya kubeza, ni timu moja nzuri na iamini, wanajua kucheza mpira, lakini kwa kikosi changu kama kitamka salama, pasi na shaka aina yote, kama Putin Yelo Masai atakuwa ameamka fresh pale dimba la kati, si unajua ndio mimi naitaga utumbo mpana. Muzamil Bulldozer akiwa fresh, close Chama Mwamba Lusaka akiwa ametulia pale, mzee mwenye mipasi mororo, pasi chocolate, pasi maini ambaye hata mtoto mchanga anaweza kala maini. Pale mbele Moses Phiri, General Metal Police, akiamka salama, John Bocco akiwa fiti, na uhakika pasi na shaka ina yote tutapata alama tatu. Sana sana tu nachowaomba tu wana Simba wote wa Tanga, wapenzi na wanachama wa Simba Sports wa mkoa wa Tanga, timu inakuja. Simba Sports ni timu yenu, tunachoomba pointi tatu muhimu. Kwa hiyo target yangu kubwa sana, naomba tu wana Tanga, mimi mzee wa PASI MILIONI, timu inakuja Tanga, ipeni heshima zote timu yenu iondoke na pointi tatu muhimu. Hiyo ndio timu yenu, kuiona inakuja kwa tabu sana mikoani kama hivi, inakuja hapo sasa ndo pa kuonyesha umahiri wenu kweli nyie kweli Simba Sports. Msiumbishwe na mtu wa aina yoyote, ilipeni nguvu timu yenu ipate matokeo. Sababu Simba inapopata matokeo hata nyinyi wenyewe mtaishi katika mazingira yale mazuri yaliyonyoka, mtakuwa hata wenzenu mnawatania. Isije timu huko mkaanza kuibeza, siku kuifanya nini, na sisi wengine tunakuja huko tunaomba tu kampani zenu na nini, tuje uwanjani kwa wingi hapo Mkwakwani tuisupport timu yetu. Na hii sio kwamba ishie tu kwa Coastal Union ni Tanga. Timu yetu ya Simba Sports inapokwenda mkoa wa aina yoyote ile, wana Simba, timu ikija huko hiyo ndio timu yenu. Muipe mahaba, muipe mapenzi ya aina yoyote mnayojua nyie. Pointi tatu muhimu. Timu yenu inakuja. Kwa hiyo wanatanga, timu inakuja kama kawaida, tuzidi Sikia raha sisi wana Simba, kama slogan yangu mimi ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Kwa hiyo nachoambia tu wana Tanga, timu inakuja, ipeni nguvu zote ipate matokeo. Ewe mwana Tanga mwenye mahaba na Simba Sports, timu inakuja hapo. Ndio hicho tunachoambia wana Simba kwa Tanga na mikoa mingine yote timu inapokwenda kaka.
Coastal Union wamekuwa wagumu sana zinapokuja timu kubwa pale Tanga. Ni mara chache sana timu kubwa zinatoka na ushindi pale, na wao wanasema ukiona umevuka reli tu basi ujue kitakachokukuta huko kitakukuta. Unaona uwepo wa Mgunda ukirahisisha kazi ya Simba kupata ushindi Tanga?
Hii sana sana mimi nachoomba tu wachezaji wangu wenyewe, kwa sababu sisi wengine ni kama mashabiki na wanachama wa Simba. Kazi yetu ni kama kuiombea dua tu timu yetu na kuisupport timu yetu na kwenda kwenye game kama hiyo. Kama hivi tumetoka Mbeya, Mbeya tumedondoka Moshi, Moshi tumerudi Dar, ndo tunarudi tena Tanga. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sana sisi ni kuiombea dua sana sana. Kitu kikubwa sana ni pale pitch kwenye katikati ya uwanja, wale wachezaji 11 watakaochaguliwa, wale ndo sisi wa kutupa pointi. Wale kama watacheza kikazi kazi, watacheza mpira ambao mimi nautaka, tutapata matokeo. Lakini kama watakwenda pale wacheze tu mpira wa kawaida kawaida, tunaweza tukarudi vichwa chini, kwa sababu Coast sio timu ya kubeza, ni timu nzuri. Target yetu wana Simba ni kupata pointi 3. Ili pointi 3 tunapataje? Kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu mbele. Kwa sisi wengine wote hapa tumweke Mungu wetu mbele. Kinachofuata ni wale wenyewe wachezaji ambao watakayecheza ile game. Wale ndo namba 1 hadi 11. Wakipambana wale, inshallah tutapata matokeo. Mimi sina wasiwasi wa aina yote. Yani nakiamini sana kikosi changu, na aliamini sana benchi langu la ufundi, na waamini sana viongozi wangu wote wote wote, na waamini sana viongozi wangu nawaamini mno. Benchi la ufundi ndio usiseme naliamini mno, wachezaji wenyewe nawaamini mno. Wao wenyewe ndio wakutupatia sisi pointi 3 tu basi. Kakaangu.
PASI MILIONI, nikiangalia msimamo baada ya Yanga kuangusha pointi kule Mbeya, yeye ana alama 32 sawa na Azam kwa michezo yake 13, nyinyi mkiwa na michezo 14 alama 31. Ni kama vita ya ubingwa inazidi kuwa kali zaidi, maana hapo awali Yanga alionekana pengine angekuwa na pointi nyingi zaidi juu yenu. Unaona vita ya ubingwa ipoje kwa msimu huu upande wenu?
Unajua vita ubingwa inategemea timu inacheza kwa staili gani. Sisi tunataka tumalize mzunguko wa kwanza huu tukiwa tuna majeruhi kivile. Sana sana mzunguko wa pili pale, unajua kuna kuwaga na lile dirisha dogo lile. Pale na imani kabisa na kuelekea kwenye makundi kwenye klabu bingwa tutazidi kuongeza nguvu, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao tumeona uwezo wao na tumeona mapungufu yao. Kwa hiyo viongozi wetu wenyewe washaelewa kwamba hapa tuongeze nguvu ya nani na tumwache nani. Kwa sisi target yetu kubwa sana ni kuwa mabingwa Tanzania bara na kombe la Afrika kufika mbali. Kwa hiyo ili ufike mbali lazima uwe na watu wenye uwezo wa kupambania. Nafikiri watu wote tunaona mpira jinsi unavyochezwa. Unajua mpira watu wanacheza kwa kasi. Kote kwa mpira unakuwa wa spidi, watu wanakuwa na ball control, ball technical, ball chakula chakula, ball fitness, yani kuna vitu vingi yani kwenye mchezaji wa mpira unatakiwa lazima uwe navyo. Kwa hiyo je, sisi wenyewe tunaangalia tu, tumekwenda mpaka hii hatua tuliofikia hii sasa hivi. Je, wachezaji wetu ukiwaangalia, hata wewe mwana Simba au viongozi wetu wakiangalia wachezaji wetu, je, uwezo wao, hii team tuliokuwa nao inaweza ikacheza na Al Ahly? Timu yetu tuliokuwa nayo inaweza ikacheza na Orlando? Hii timu tuliokuwa naye inaweza ikacheza na Raja Casablanca? Kwa wenyewe tu wale wachezaji wenyewe, kila mtu atakuwa anajiangalia, mimi kweli naweza kucheza na Raja Casablanca, mimi naweza kucheza na Al Ahly. Hata benchi letu la ufundi nalo linalielewa hilo. Kwa kama basi timu yetu itakuwa na uwezo kucheza na Raja Casablanca, hakuna haja ya kufanya usajili. Kama tutaona kuna mapungufu, basi kuna haja ya kuleta mashine zingine tuongezee nguvu timu yetu. Pasi na shaka na yote, na uhakika ubingwa tutachukua, sio mapinduzi tutachukua, kila kombe lolote itakayekaa mbele yetu tutalibeba pasi na shaka na wote. Slogan yangu itazidi kushamili ile ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi kakangu.
Ahmed Ally anasema eti Simba mnacheza mpira wa World Cup kweli?
Ahmed Ally adanganyagi, Ahmed Ally yuko serious, yuko makini, yuko mno na analielewa. Hivyo unafanya masiara wewe timu kama polisi wale kuwapiga pale kwao na ndio uwanja ule ndio wameanza. Timu ya polisi sio timu ya kubeza, ni timu moja nzuri, lakini moja umeona tumepigia pasi milioni 21. Pira mtoli, nyama nyingi. Kila mtu kaenjoy, kila mtu tumefurahi wana Simba. Watu wametoka Arusha huko nakwambia.
Rasta yule wa vijiji center sijui Moshi huko Arusha yule. Wameleta wazee wa masubaru wamekuja, yani ile Arusha yote ilihamia pale Moshi. Uwanja wa ushirika Moshi. Hii yote kutokana na nini? Na mahaba na timu yetu na jinsi mpira unavyopigwa katika Afrika Mashariki na Kati hapa. Football iko Simba Sports. Yaani ukitaka football, watu wanaojua kupiga mipira, mipasi, minini minini ni Simba Sports Afrika Mashariki na Kati. Kwa Tanzania yetu ni Simba Sports Club. Ukija kwa wenzetu pale Uingereza ndio Arsenal tu kaka, ndio wanapiga mipasi ndio timu ambazo zinazopiga pasi. Hayo wengine wote limepigwa kule kwa shangazi, limekuwa kwa bibi, limekuwa kwa mjomba, lile burutu burutu ndio mipira wenzetu wengine wa mradi. Mikwasu kwasu style. Sisi hatuna kwasu kwasu style. Pira maini, pira chocolate, pira masa, yani pira I say. Hatari kaka.
Leo nimejua kumbe wewe ni shabiki wa Arsenal bwana.
Ndio maana yake mimi napenda mipasi. Mimi timu ambayo ipigi pasi na mimi tofauti kaka, tofauti. Kama shetani vile na malaika ni tofauti. Mimi timu sio piga piga basi. Hapana hapana. Mimi napenda burudani, napenda starehe. Unajua mpira ni starehe. Ndio maana unaweza kunikuta mimi hata Lupaso au kwenye uwanja wote. Naweza tu nikachukua kitu chochote tu nikawa natafuna huku naangalia bolu jinsi linavyotembea. Ndio maana hata Juma Mgunda ndio maana nimetaja jina la Guardiola mnene kwa jinsi yeye anapenda mpira utembee kwenye uwanja ulionyoka namna hii. Unaona tu mpira linavyotembea kakangu. Kama wao Chama. Simuona ile pale Moshi juzi ile. Kampiga mtu chenga yule jamaa. Jamaa kapigwa chenga kakaa chini anasubiria kama sahani ya wali yale na maji ya kunawa labda nawe. Ule Chama ule. Yaani ule Chama mimi na imani kabisa Chama. Watu wengine tuna zambi zambi huko kwa Mungu, lakini si Chama hana hata zambi hata moja.
Kabisa.
Chama hana zambi. Kwa hiyo anatufanyia hata kuwa na zambi wapi? Kwa sababu Chama anapocheza pale mpira, hata kama mtu ulitaka kufanya matendo yako ya kumkosea Mungu, unaacha kwa muda ule, akili yako yote unamwangalia Chama. Haya, Chama atashindwaje kwenda peponi kwa staili hiyo kaka?
PASI MILIONI tumalize. Leo unatuachaje?
Alo, sina cha kuacha wala nini sana sana, nachoombea tu wana Simba zangu wote tuendelee kushikamana, Simba nguvu moja. Sina mengi kivile kakaangu, tusidharau tu bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakaangu. Yule ndo John Bocco Adiba, yo captain wa kudumu.